Fresh Wednesday kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. I go by the name Rama, karibu sana. Behind the camera mwanangu wa faida kabisa anaitwa Eid Mula, na hii hapa ni Gossip Mic ya SamMisago TV. Tuna poposh kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food. Mbali na hiyo pia David Sportswear wanahakikisha kwamba chini wamekuacha salama kabisa kwa bonge moja la raba kali. Pia unaweza ukacheki kupitia kurasa zao za Instagram @DavidSportswear. Ndugu zangu, mnaomba tujadili kidogo hivi ili swala la Madam Isaac Wema Sepetu kuwa sio mchoyo kwenye swala zima la kugawa kisi, hili limekaaje hili? Pia ukizingatia sio mara ya kwanza skendo hizi za Wema Sepetu kupigana makisi, sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka vizuri kwenye issue nzima ya Future Husband, nafikiri unamkumbuka Future Husband, ni issue ambayo ilifanya ikapelekea kabisa mpaka Wema Sepetu kufikishwa mahakamani, kumwaga mchele kwa maana ya pesa and stuffs. Lakini hizi issue zimekuwa bado zinaendelea. Jana nilikusanua kupitia Gossip Mic issue nzima ya Madam Wema Sepetu kumpiga kisi mchizi ambaye somebody Davito, yes, mchizi ambaye anafahamika kama Davito. Juzi ilikuwa ni birthday yake, so Wema Sepetu ilisambaa video clip akimpiga makisi huyo mchizi na kuleta trending nyingi sana. Achana na hizo zote, achana na Wema Sepetu sijui kumposti Idris Sultani na kuandika na kupenda kufa. Achana na Idris Sultan kumposti Wema Sepetu kwenye uzinduzi wa tamthilia yake Anakupenda Kufa. Pia achana na ukupungua kwa Wema Sepetu. Imesambaa ingine tena video clip ikimuonesha Wema Sepetu akiwa na Lulu Diva wakimpiga makisi mchizi ambaye anafahamika kama Davito. By the way, ndio ule mchizi ambaye ilisambaa juzi tena video clip akimpiga makisi. Imekaaje hii? Ni sawa kweli? Kweli kutokuwa mchoyo kiasi hicho? Au Wema ana shida gani ndugu zangu? Mtujadili mimi na wewe. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. By the way, endelea kutazama video clip ambayo inaonekana hapo pembeni ikimuonesha Lulu Diva wakimpiga makisi mchizi ambaye anafahamika kama Davito. Juzi pia ilisambaa video clip ikimuonesha Wema Sepetu akipigana makisi na huyo mchizi. Sasa wameamua kumpiga mtungo yeye pamoja na Lulu Diva huyo mchizi. Imekaaje ndugu zangu? Ni salama? Tulikuwa tunapewa posti kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food. So unaweza kufika pale kujipatia bidhaa kama gauni kwa gauni lolote lile kwa bei ya shilingi 25,000, pia viatu kwa shilingi 35,000, mikoba kwa shilingi 40,000. Mbali na hiyo, pia kama ni mpenzi wa saa pale utajipatia saa kali kabisa kwa bei ya shilingi 25,000. David Sportswear wanahakikisha kwamba chini wamekuacha salama kabisa kwa raba kali kwa bei ya affordable. Pia unaweza ukacheki kupitia IG yao @DavidSportswear. Ciao.